Yes bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview ni pamoja na kitu tofauti sana. Hapa ni pana wasanii najua sio mara ya kwanza kuona kwenye screen yako ya kompyuta ama ya simu. By the way, nakwambia na story maana tulikuwa shooting, walikuwa na shooting ngoma yao japokuwa kuna ukimya fulani ambao tuliuona kwenye kazi zao, lakini sasa hivi wameamua kurudi tena kwenye game. Nataka tufahamu sababisho ni nini. Mimi niko naitwa Soba Ziara Mr. Kabla nikadogo kwenye makamera, sehemu nyingine ni Director Day, Director Say. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, dondosha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani. Chao, inakuwaje kaka?
Safi aje Misha.
Fresh kama kawa.
Poa.
Nakuona.
Ya nakuona pia.
Umepoa shida nini?
Sijapoa, nipo.
Umepoa ama ndo kawaida yako hiyo sasa?
Kawaida tu bro.
Ya, umeokoka ama umevalia cheni tu kwa sababu unajisikia kwa ajili ya usta?
Nimejisikia.
Umejisikia.
Ya.
Lakini hujui maana ya cheni.
Naelewa, ndio maana nimevaa.
Ya, inamaanisha nini kwanza una uelewa wako labda?
Yaani nimevaa kwa sababu mtu akiniona ajue nimevaa kitu gani.
Yeah.
Hivyo tu ndo ninavyomaanisha.
Umevaa ili mtu akikuona ajue umevaa kitu gani. Kwa hiyo hicho ni kitu gani?
Kwa hiyo kwa yule anayejielewa atanielewa, kwa yule asiyejielewa hawezi kuniuliza.
I know, mimi sijielewi hiki ni kitu gani?
Hii ni cheni.
Cheni. Ya upande gani? Unajua vitu vingine tunataka watu wajue ya upande gani. Hapa tunajua ni upande wa kidini. Na wewe hujaokoka nini, ulevi sana seti.
Hamna, haitokani na ulevi.
You know.
Kwani walevi ndio wanavaa cheni au?
Amna, Wakristo ndio wanavaa cheni style kama na hii.
Ya, inawezekana. Navaa hivi kwa kuonesha ishara kwamba mamangu ni mtu wa dini, ndio maana nimeamua kununua hii.
Yeah.
Ya.
Na usioko unamwakilisha madha.
Namwakilisha maza ya.
Right now. Unajua mimi nilikaa muda sana nilikuwa nakufikiria na kuangalia kwenye mkono wa kushoto. Unasikia? Yaani mimi mnapataka kuchambua mtu sana. Niangalia mkono wa kushoto nikaja kuona una kitu cha pete. Unaelewa? Yaani pete mkono wa kushoto, pete ya ndoa. Vipi, ushawahi kuoa ama umevaa tu kwa ajili ya kutia muonekano kwenye mkono?
Nishawahi, lakini pia nimeweka kwa sababu ya muonekano.
Yeah. Yeah.
Maana sijawahi kufunga ndoa. Kuna kuona kufunga ndoa, sijawahi kufunga ndoa, lakini hii naweka kwa sababu mtu akiniona fresh nini, mikono ikae sawa.
Ushawahi. Yeah. Oho. Kwa nini usiweke kwenye kidole kingine tofauti na kidole cha ndoa?
Yeah. Kila kitu tunaelewa ni maamuzi. Ni kama ulivyovaa hiyo t-shirt, labda mimi nikikuangalia naona labda umezingua, lakini ni maamuzi yako.
Yeah.
Hivyo yani.
Oho.
Yeah.
Hadi hapo mimi nimekuelewa.
Ndio.
Au sio? Kwanza mimi nimekuona location, una shoot ngoma, sijui ngoma tuseme ni idea gani na inaenda kwa style gani labda.
Okay, ni nyimbo ambayo nimeshirikishwa na msanii mwenzangu.
Yeah.
Ya, katoa idea, tukachangiza mawazo pia tukafanya hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu amekushiriki.
So imetoka mawazo mawili, yani pande mbili.
Pande mbili. Lakini aliyemshirikisha mwenzake ni nani?
Yeye ndo amenipa idea ya track, ya akatengeneza nyimbo, akamaliza nyimbo nzima, ndo akaniwakilisha mimi. Ya, akaniweka kwenye track.
Akakuwakilisha. Oho. Yeye alianza kwenda studio akaandaa ngoma yake kaenda for kwenda kuingiza vocal tu mara moja set.
Yeye aliandika nyimbo nzima ikaisha.
Yeah.
Ya, ndo tukaingia studio na mimi akanipa kipande changu nikafanya.
Yeah.
Ya.
Sio kwenye maelekezo kwenye ngoma yako ni madogo sana hivi.
Ya, niseme hivyo, lakini pia tumechangia, ila yeye ndo aliandika nyimbo nzima, lakini maelekezo yangu alikuwa sio mengi sana mle.
Yeah.
Ya.
Nataka tufahamu collaboration aliyempa mwenzake collaboration nani kati ya sisi wawili hapa, kati ya huyu na wewe?
Sisi wawili.
Yeah.
Yaani nataka kumaanisha kwamba yeye ndo alinipigia simu anataka tufanye kazi.
Laba. Yeah.
Akasema fresh, unajua ni muda mrefu tumefanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Nakumbuka sijui ilikuwa 2000 na ngapi. Kuna nyimbo nimefanya naye.
Yeah, 23.
Ya, nimefanya naye nyimbo fulani hivi, tulikuwa wasanii kama wangapi, tukashuti Makere. Nadhani kipindi hicho kamera zilikuwa hazionekani.
Yeah.
Watu walikuwa wanatumia simu, lakini kwa upande wangu mimi nimeanza kufanya naye kamera, tumeanzia kwenye kamera mimi na yeye. Asilimia kubwa wasanii wengi walikuwa wanatumia simu.
Yeah.
Lakini kwa kipindi hichi nahisi kutokana na alivyonielekeza kwamba ni muda sana, tumefanya vitu vingi, hatujawahi kufanya nyimbo mimi na yeye. Tunafanya zile tunakutana kolabo, watu watano, watu wanne, watu watatu, lakini sijawahi kufanya sisi wawili mimi na yeye, no.
Yeah.
Nimereact kwamba tufanye sisi wawili sasa hivi, nikasema fresh. Kutokana na maelekezo na umekumbuka, umepata na ile kumbukumbu kwamba tumefanya vitu vikubwa, inatakiwa sasa tufanye sisi wawili, yani umekumbuka zamani. Fresh, akanielekeza. Nikasema sawa, sio mbaya, tufanye. Kwa hiyo ndo tukawa tumefanya. Kwa hiyo kutokana na uchungu wake kwa tulivyoishi ndo akaelekeza hayo mazingira. Niseme hivyo.
Sio. Kuna kauli ambayo umetoa hapo, umesema kuwa kuna wasanii ambao walikuwa wanashoot na simu na ulianza na dada yetu hapa kushoot na kamera. Moja wapo wasanii kama kina nani ambao walikuwa wanashoot na simu?
Da, sina kumbukumbu, ila Ni wengi ila sina kumbukumbu kuwataja, labda tunaweza tukakesha na wengine labda nimewasahau, kwa labda interview yenu inaweza ikawa refu sana.
Yeah. Yeah, nahitaji kama watatu vya wawili.
Hii niseme nani, sikumbuki kabisa. Maana ni muda sana. Ni muda siwezi kukumbuka niseme.
Uweze kukumbuka.
Yeah.
Unajua mtu huwaga anapendaga kuongea kitu ambacho kina ukweli ndani yake. Umetuambia kuwa mojawapo wa wasanii ambao walikuwa wanashoot na simu. By the way, ukasema kuwa una kumbukumbu. Labda unavyohisi labda kama kwenye akili inakuja kama fulani hivi. Ama
Sikumbuki. In short tu sikumbuki. Umesema kwamba mtu aga anaongea ukweli.
yeah.
Ya ukweli wangu ni kwamba sikumbuki. Sure kabisa.
Au sio?
Yeah.
Vipi mmoja wapo ngoma ambayo ulifanya na sister hapa, kama ngoma gani ambayo ulifanya nayo mpaka ukafikia kukumbuka sana hivi?
Ya kuna nyimbo ambayo tulifanya mimi, yeye, Bosco Strap, tulifanya na Kaskiba.
Kiba.
Ya tulifanya wasanii kama wanne, mimi, yeye, Bosco na Kaskiba. Alafu kuna nyimbo nyingine tulifanya ya Afrika, tulikuwa kundi fulani hivi ya Peace Band kipindi hicho. Tulikuwepo Dalmo Boy, Kaskiba, Katra, sorry, Rabi K, Braza Kila, yani walikuwa wasanii wengi.
Wasanii wengi sana.
Sasa hivi kila mtu anafanya kivyake, yani kiasi kwamba nikisema kutaja hapa nadhani interview yenu inaweza ikawa ndefu sana in short.
Tunakesha. Yeah, tunakesha kabisa.
Ndio.
Au sio? Kwanza ilikuwaje mpaka ukapata nafasi ya kufanya naye collaboration tunaelewa? Na vipi kwanza kuhusiana na masuala ya shooting, kwa nini imekuwa mchana na kwa nini imepangwa siku kama ya leo?
Ya in short niseme kwanza nashukuru na leo nahisi kwamba ni siku ya baraka ambayo Mungu amebless, cause sister yangu anapambana sana kiasi kwamba afikie hatua ya kuni closed. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo yapo out of this camera, so ameniambia kwamba kuna maelekezo sasa hivi amejipata, anaingia kwenye kazi rasmi. Na ndio maana akasema no bro, hivi ambavyo naingia kwenye kazi rasmi lazima nikushirikishe, tufanye nyimbo ili mradi yani upepo wangu ukiingia hivi ni moja kwa moja. Kwa hiyo ni nyimbo yake ambayo amebless, nikamwambia no, ngoja nimtext director wangu Dosi, director Dosi. Nikamwambia ngoja nimtext tuangalie tufanye hichi ili mradi tuone mwanga, yani tuanze kufungua mwanga. Kwa hiyo akawa amenipa maelekezo tafute director, nikampata. Sasa hivi nahisi kwamba kutokana na maelekezo yake, yani naona kama kutokana na hatua ambazo nazijua ambazo nyewe hamfahamu, naona kuna mwanga uko sawa mbele ya sure kabisa.
Uko fresh kabisa. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kuwa sasa hivi ndo ama tunafanya collaboration na tuwache kama zima.
Hamna, sio kwamba inafanyika collaboration and then iishe, hapana.
Yeah.
Mimi nafanya na yeye anafanya. Kwa hiyo kama imefikia hii challenge ambayo au tuseme shooting ambayo inafanyika hapa, najua hii ina maana kubwa.
Ina maana kubwa.
Kwa hiyo usione hivi ukachukulia kawaida. Ina maana kubwa, ndo naweza nikasema kiufupi.
Au sio? Yeah.
Hivyo ni.
Unajua hii ni first time kuingia kwenye screen za VibrationsTV, labda asiye kufahamu akuite nani?
Toto la Kimanyema.
Toto la Kimanyema.
Yeah.
Au sio? Vipi kwanza kwenye masuala ya muziki, labda tofauti na collaboration, kuna ngoma ambayo umeandaa labda peke yako nini?
Ndio.
Kama ngoma gani? Ama ipo inbox?
Ya nadhani baada ya hii interview kuna kitu kingine watakiona mtandaoni. Siku ambayo mtaposti hii interview nikiona mtandaoni kuna kitu kitaonekana tena.
Au sio?
Yeah.
Isichukue muda sana kumtenga sister. Vipi kwanza?
Poa.
Kama kao. Nakuona.
Nipo.
Unapendeza.
Asante.
Asiye kufahamu labda akuite nani?
Naitwa Gift la Queen.
Gift la Queen.
Yeah.
Jina bahati ya kwenda shule.
Gift ni zawadi. Yeah, na Queen kila mtu anajua Queen ni mwanamke yeyote yule ambaye alizaliwa akaja kuishi kwenye ulimwengu.
Yeah, kwa sababu nataka kumaanisha kwa Queen ni mwanamke yoyote ule.
Mwanamke yoyote, maana sisi ndo tumepewa huu ulimwengu tumiliki. Yeah.
Kwa nyinyi ndo ma queen.
Mwanaume ni king na mwanamke ni queen.
Ni queen.
Yeah.
Hapo kuna madini unanipa, maana mimi sijawahi hata kufika chuo. Unaelewa? Vipi nimekuona shooting na ndugu yetu hapo ametuambia kwa kwamba ngoma uliandaa wewe, na kwa nini uliamua labda kuandaa ngoma fuka ukaamua kumshirikisha jamaa wangu hapa nyuma?
Yule ni mtu ambaye tumeelewana sana na mazoea yako. Kwa maana hiyo sikuona ugumu wowote wa mimi kumshirikisha.
Yeah. Kwa ndo sababisho tu hilo.
Yeah.
Kwa mmoja wapo wasanii ambao unaelewana nao ni huyu mmoja ama kuna wengine?
Wapo wengi lakini ni kitu unafanya na uhalisia. Yeah.
Uhalisia. Uliona labda kwenye uhalisia wa pombe ndo anaweza kachukua huyu, ama uliona tu labda maelezo? Umesema kuwa ni mtu ambaye mlikuwa mnaelewana naye sana na ukaona kuwa kwenye masuala ya idea labda ya masuala ya pombe ako vizuri sana. Vipi, hujataka kumshirikisha msanii mwingine labda kwenye ngoma ambayo itakuja ama?
Si eti kwa masuala ya pombe anaweza kakaa, hapana. Kitu ambacho naweza nikasema kikubwa ni uelewano. Ndio umenipushi hadi tukafanya hii kazi.
Oh, uelewano. Labda official video ama official audio itaenda kwenye account ya nani, ya kwako ama ya kwake?
Ya kwangu.
Ya kwako. Inaenda kwa jina gani?
Yaani hiyo akaunti inaitwa Gift tu la Queen. Ukinitafuta hivyo mahali yoyote utanipata.
Yeah, right now. Gift la Queen labda alianza masuala ya muziki ilikuwa ni mwaka gani nini?
Ni kitambo, hata sikumbuki ilikuwa ni kipindi gani, lakini ni kitambo sana.
Kitambo sana. Ulianza kabla ya wasanii wa kike ambao wapo sasa hivi hapa nyumbani ama wao ndio walitangulia kabla yako?
Mi kitambo naanza, ambaye alikuwa kwenye game alikuwa ni msichana mmoja, Pamela. Ndo alikuwa anafanya kipindi hicho.
Lakini sasa hivi wenzio washauza majina sana, na labda wewe unafilia wapi?
Mambo yalikuwa yako mengi sana na sikukuwa hapa kipindi mrefu sana.
Ulikuwa wapi labda?
Nilikuwa nimetoka nje kidogo na Tanzania.
Oho, ulikuwa kama nchi gani tofauti na Tanzania?
Nilikuwa Nairobi, Kenya, Nairobi.
Ulikuwa Kenya, Nairobi. Sasa Kiswahili kenyewe mimi nakisikia nasema ah, Mkenya huyo hapa.
Ah, mi si Mkenya.
Wewe si Mkenya, wewe ni kabila.
Mi ni Mkongo.
Wewe ni Mkongo. Yeah, unajua mimi nataka nifahamu vipi labda kwa Kiswahili kwa cha kuongea unasema Kikenya, uimbaji unaimba Kiswahili. Unaweza kutueleweshaje kwa nini usiwe unaimba hata Kikenya tu hapo hapo?
Iliona iende hivyo kwanza. Yeah. Ikibidi tuna change.
Ikibidi mna change.
Yeah.
Ibidi sasa mchange.
Unajua kitu kinaendaga hatua kwa hatua. Ikifika kipindi yake tunaingia huko.
Ache huku huku tu.
Mi niko tofauti sana na wenyewe.
Kwa nini?
Niko tofauti sana kwa nini? Kwa sababu mi napenda kazi yangu ifike mahali yoyote na wote ambao watakaoisikiliza na waelewe, kwa sababu napeleka message kwa watu. Sijabagua, na ndio maana nimeamua kufanya Kiswahili. Yeah.
Unaamini kila mtu anajua kuimba Kiswahili ama?
Wengi sana ndio wanaelewa Kiswahili, ni wachache ambao hawaelewi Kiswahili.
Unajua kwa nini usipeleke lugha ya nyumbani? Maana wenzetu wanasema kuwa wanataka wapeleke lugha ya nyumbani.
Imeshaenda.
Imeshaenda.
Lugha imeenda.
Kwa hiyo hutaki kuwa mmoja wapo ambao watasemekana kuwa nao walikuwa sababisha lugha kuenda.
Siwezi nikalazimisha na mimi niwepo. Lakini ni tunaenda na muda. Vile gisi muda unaenda, we naye download kitu ambacho unaona hiki naweza nikafanya hiki kitanipush.
Oh.
Yeah.
Na wewe unatakiwa download cha kwako, au sio? Hata Kiswahili nacho kishaenda, unaelewa hicho?
Kiswahili kweli kimeenda, lakini kila tunavolala na kuamka ndio watu wanazaliwa upya. Ehe, na hapo na ndo tunapeleka message kwa watu wengine.
Watu wengine. Unaweza kuambia nini watu wanakutazama wanatoa VibrationTV na labda official video ama
Wasubiri, nafikiri Jumamosi tutaposti kazi.
Jumamosi utaposti kazi?
Jumamosi tutaposti, na mashabiki nawapenda sana. Na wazidi tu kutufuatilia, maana support yao ndio inatupush. Bila wenyewe si hatuko.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Bwana ulikuwa nami Tova Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Sema muda sio rafiki, japokuwa kuna mojawapo changamoto ambazo zimesumbua. By the way, mimi nikwambia tu nataka nipige mastori na watu wengi. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini, tutakomentisha zaidi. Tuondoke duniani, chao.